Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema imani ya Kikristo, tukiangazia mlango wa 15 katika Wakorinto wa kwanza. Tumekwisha kuangalia mambo kadha wa kadha, na ningekutia moyo uweze kusikiliza vipindi vya nyuma, haswa vipindi viwili vilivyopita, ambako tulikuwa tunaangalia umuhimu wa kuamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikufa na kufufuka inachangia kitu gani katika maisha yetu, haswa katika uzima wetu. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube pia, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kwa WhatsApp. Kwa wale mnaopenda mafundisho marefu pia, kila siku ya Jumatano saa 11:30 na siku ya Jumapili kuanzia saa 4:30 tunakuwa tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia tuko pia katika Twitter Spaces kwa ajili ya wale ambao wanataka kupata mafundisho kwa njia ya sauti kwa sababu ya data. Kwa hiyo nyote tunawahudumia. Kwa hiyo unapataje link hizo? Link unazipata katika grupu la Mwanafunzi wa Kristo ambalo linapatikana katika Telegram. Namba ni 0789500242, 0789500242. Tuma ujumbe mfupi tusema niunge, nawe utaunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia, lakini kubwa zaidi wewe mwenyewe umeweza kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Hakika unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana sana. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante kwa maombi yako. Wewe ni nguzo muhimu, endelea kusimama, usichoke, endelea kufanya maombi. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Tunasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako, na kwa kweli kila mara watu wanapomshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho wamekipata kupitia vipindi vya Neema na Kweli, basi wewe unakuwa umeshiriki katika kumletea Mungu utukufu. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tupige hatua tuendelee. Kumbuka tulikuwa tumeangalia ule mstari wa 4 katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, tulikuwa kwenye mstari ule wa 4 ambako Petro, ama nianze mstari wa 3 na wa 4 tena. Mtume Paulo anasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale tenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja nao, katika hao wengi wanaishi hata sasa na baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu niliyezaliwa si kwa wakati wake. Kwa hiyo nikakueleza umuhimu wa kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa nini ni muhimu kuamini. Na nikakueleza kwamba Yesu Kristo, kitendo cha kusema kwamba Yesu Kristo amefufuka, maana yake tunamaanisha kwamba ameshinda mauti, amebatili mauti, amemharibu yeye aliyekuwa na nguvu za kifo, na kwa maana hiyo sasa ameifuta mauti, na kwa maana hiyo yeyote atakayeamini katika hilo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo amelifanya, basi ana uwezo wa kushiriki. Kwa tena ule mstari wa 12 sasa. Kwa mstari wa 12 anasema hivi: basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka kutoka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Kwa anasema ikiwa Kristo anahubiriwa kwamba amefufuka kutoka katika wafu, mbona baadhi yenu wanasema kwamba hakuna kiama ya wafu? Kwa lugha nyingine anasema mbona kuna watu katikati yenu wa Korinto ninyi wanakataa kwamba hakuna kiama ya wafu, kwamba wafu hawatafufuliwa? Okay, anasema lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Kwa hiyo imani ya Kikristo msingi wake mmojawapo mkubwa ni kwamba Yesu amefufuka kutoka katika wafu.
Kama hauamini kwamba Yesu amefufuka kutoka katika wafu, maana yake imani yako ni bure. Na kama hauamini katika wafu kufufuliwa, pia imani yako ni bure. Sasa kuna jambo nitalizungumza kuhusiana na kufufuliwa kwa wafu, maana naona inaleta mkanganyiko sana, hasa watu ambao wameanza kupata ufunuo wa Kristo, ufunuo wa kile ambacho neema ya Mungu imefanya. Kwa hiyo anaendelea anasema hivi, mstari wa 15, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mara nyingine tena kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja katika swala la dhambi na swala la kufufuka kwa Yesu Kristo. Alafu anasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Kwa maana ya kwamba kama wafu hawafufuliwi. Kama wafu hawafufuliwi. Sasa nafahamu wapinzani wetu wa imani huwa wanatumia kwenye mihadhara kutuchallenge na hii, lakini na Wakristo nao kwa sababu hawajui neno wanakubali kusomewa mstari mmoja tu. Waambiwe wakusomee context, wasome mstari mzima katika muktadha wake. Sasa turudi hapa, anazungumzia habari ya kufufuka kwa wafu. Angalia mstari wa 16 tena, anasema maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Sasa anazungumza kitu gani hapa? Anazungumza kitu gani hapa? Nirudi twende kwenye Warumi 4 mstari wa 25. Warumi 4 mstari wa 25 ili tuweze kumuelewa anazungumza nini. Warumi 4 mstari wa 25, labda nifanye nini? Nifanye okay, ilikuwa inazungumzia habari ya Abrahamu, jinsi ambavyo alimwamini Mungu kwa ajili ya ile ahadi, na kwa maana hiyo ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa hiyo tuanze mstari wa 20. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita, yani Abrahamu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. 22. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. 23. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, ama kwa ajili ya dhambi zetu, na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki, ili mpate kuhesabiwa haki. Angalia tena, nitarudia mstari wa 24 na wa 25. Tena ngoja nirudie kwenye Biblia kadhaa, tafsiri kadhaa. Nitasoma kwenye SUV, nitasoma kwenye Biblia Habari Njema, nitasoma kwenye habari ya neno, Biblia ya Neno. Anasema bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka katika wafu, ambaye ni nani? Mungu, ambaye alitolewa, yani Yesu Kristo alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Biblia ya niende ya Neno kwanza, alafu nitarudi kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema bali kwa ajili yetu sisi pia ambao Mungu atatupa haki, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka katika wafu, alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki. Kwa alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka kwa ajili ya haki. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka kwa ajili ya haki. Biblia ya Habari Njema anasema hivi, jambo hili linatuhusu sisi pia ambao tunamwamini Mungu aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka kwa wafu. Anasema yeye alitolewa auawe kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka ili tufanywe, inasema waadilifu, lakini tufanywe wenye haki. TKU hatujasoma siku nyingi sana, ngoja tuisome hapa. TKU anasema hivi, anasema pia yaliandikwa kwa ajili yetu, Mungu atatukubali sisi pia kwa sababu tunaamini. Tunamwamini yule aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka kwa wafu. Yesu alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuliwa kutoka kifo ili Mungu atuhesabie haki. Kwa hiyo rafiki, nachotaka ukione hapa ni kwamba kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kilikuwa kinashughulika na dhambi na kufufuka kwake kunashughulika na haki. Tuko sawa? Dhambi ni nini?
Dhambi kufuatana na waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4, dhambi ni uasi. Atendaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo dhambi ilisababisha sisi tuwe waasi mbele za Mungu. Na hii dhambi kama tulivyoona ilikuwa ni dhambi ya Adamu, Warumi 5:12-13. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia hata watu wale ambao hawakufanya kosa lifananalo na kosa lake Adamu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya uasi wetu. Tuko sawa sawa? Lakini akafufuliwa kwa ajili ya haki yetu. Kwa hiyo mauti yake ilishughulika na dhambi zetu, alafu kufufuka kwake kukashughulika na haki yetu. Kwa lugha nyingine tungesema hivi, kwa kuwa Yesu Kristo amefufuka, sisi sasa ni wenye haki. Tunaenda sawa? Sasa nielezee kitu hapa. Changamoto tulionayo kwenye kanisa na kwa Wakristo wengi, na hili nataka nizungumze taratibu unisikilize. Wakristo wengi asilimia 99.99 wanaamini kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani akaondoa dhambi zao. Kuanzia lini? Kuanzia hapo alipokufa msalabani mpaka siku ile huyu mtu ameamua kuzaliwa mara ya pili. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, Wakristo wengi wanaamini kwamba swala la dhambi inabidi wajitegemee wenyewe. Kabla ya kuzaliwa mara ya pili ilibidi wategemee kile alichokifanya Yesu Kristo msalabani ili dhambi zao ziondoke, lakini wamefundishwa kwamba baada sasa ya kuzaliwa mara ya pili swala la dhambi inabidi wajitegemee wao wenyewe na wala sio kuendelea kutegemea sadaka ya Yesu Kristo iliyotolewa miaka 2000 iliyopita. Na hii ndio shida inapokuja. Na kwa sababu hiyo sasa wanaanza kujitahidi kufanya matendo mazuri, matendo mema ili waweze kupata haki mbele za Mungu. Lakini Biblia yangu inasema, na neno linatuonyesha wazi kabisa kwamba kifo cha Yesu Kristo kilishughulika na dhambi, kiliondoa dhambi. Na kufufuka kwa Yesu Kristo kumetufanya sisi tuwe wenye haki mbele za Mungu. Sasa kama nilivyosema, dhambi ni uasi. Biblia ndivyo inavyotuambia hivyo. Afanyaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo ule uasi ulitutenga na Mungu. Ule uasi ulitengeneza uadui na Mungu. Sasa kuacha uasi ni jambo moja. Lakini kwa hiyo dhambi inatufanya tuwe waasi, lakini haki inatufanya tupatanishwe na Mungu. Nitarudia tena. Dhambi ilitufanya tuwe waasi, haki imetufanya tupatanishwe na Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, damu ya Yesu Kristo ilivyomwagika sio tu kwamba iliondoa dhambi, lakini pia alivyofufuka akasababisha sisi tupatanishwe na Mungu. Kitendo cha mimi na wewe kupatanishwa na Mungu ndio kitendo kinachoitwa haki. Reconciliation, balance. Kwa kama ungekuwa ni msomaji mtafiti, utaona neno haki katika lugha ya Kiebrania ni neno sadiki, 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 ambao sisi tunasema sadiki, tunasema ni kuamini, lakini neno sadiki. Na lile neno sadiki unaposoma kwa lugha ya Kiebrania inazungumzia mzani, kwamba mzani unapokuwa umebalance, mzani unapokuwa una uwiano sawa sawa, upande mmoja hujakaa juu kuliko upande mwingine, upande mmoja hujakaa chini kuliko upande mwingine, lakini kuna uwiano, maana yake kilichoko mkono wa kushoto ni sawa sawa na kilichoko mkono wa kulia. Kwa hiyo ina maana kama kuna kilo 10 mkono wa kushoto, basi kuna kilo 10 mkono wa kulia. Kama kuna kilo 20 kwenye mzani mkono wa kushoto, basi kuna kilo 20 kwenye mzani mkono wa kulia. Maana yake ni kwamba kuko balance. Unavyofanya hivyo, hiyo ndio inaitwa haki. Kwa lugha nyingine, haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Tunaenda sawa rafiki? Kwa hiyo utaona kitu kimoja, kwa habari ya uasi wako, uasi wako uliondolewa kupitia kifo cha Yesu Kristo. Kwa habari ya wewe kupatanishwa na Mungu, umepatanishwa kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mwisho wa siku utaona wewe huna mchango hata mmoja hapo zaidi ya kuamini. Kazi yako wewe ni kuamini kwamba kifo cha Yesu Kristo kimeondoa dhambi zangu na kufufuka kwake kumenifanya mimi kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Ni muhimu sana ukalielewa hilo. Maana kama ulielewi hilo, basi ina maana kwamba wewe umezaliwa mara ya pili pasipo kuelewa nini kilitokea. Sasa tutarudi hapa, tuende kwenye Warumi 10 nikuonyeshe. Alafu tutaenda kwenye Wakolosai. Warumi mlango wa 10. Warumi mlango wa 10. Alafu nianze mstari wa ngapi? Mstari wa 6 Tutasoma mpaka mstari wa 10 Warumi, lakini tunataka tujikite kwenye mstari wa 9 na wa 10. Warumi 10 mstari wa 6 na mpaka wa 10 anasema hivi: basi, anasema bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. 8. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirilo. Saa 9 anasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo anasema ninapoamini kuwa Mungu amemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, ama kutoka kwa wafu, basi napata haki mbele za Mungu. Kwa hiyo haki ambayo ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote, ni matokeo ya mimi kuamini kuwa Mungu amemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unaanza kuona uhusiano. Ndio maana Mtume Paulo anang'aka, anasema sikiliza, kama hamuamini kuwa wafu wanafufuliwa, maana yake ni kwamba hamuamini kuwa Kristo anafufuliwa. Na kama Kristo akufufuka, maana yake ni kwamba imani yenu ni bure. Maana yake kazi ya imani ni kuleta haki, lakini imani hii lazima imejikita kwenye kuamini sio tu kwamba Yesu alikufa akaondoa dhambi zetu, lakini pia alifufuka akatufanya tuwe wenye haki. Sio tu kwamba Yesu alikufa akaondoa uasi tuliokuwa nao mbele za Mungu, lakini pia alivyofufuka akatupatanisha na Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona swala la uasi, dhambi kuondolewa, na swala la sisi kupatanishwa na Mungu, msingi wake ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Sijui kama unalipata hilo rafiki. Ni muhimu sana ukalielewa hilo. Hebu tuende kwenye Wakolosai kidogo. Tuende kwenye Wakolosai, Wakolosai mlango wa kwanza. Tunafahamu tulishaangalia huko nyuma kwamba kwenye Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 14 anasema kupitia Yesu Kristo tumepata msamaha wa dhambi, tunao ukombozi ambao ni msamaha wa dhambi. Angalia anasema Wakolosai 1:14 anasema ambaye katika yeye, yani Kristo, tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Alafu mstari wa 15 anasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Sasa naruka naenda kwa mstari wa 19 anasema hivi. Mstari wa 19 anasema hivi, kwa kuwa katika yeye, yeye nani? Kristo, ilipendeza utimilifu wote wa Mungu ukae ndani yake. 20 anasema na kwa yeye nani? Kristo, kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kwa hiyo anasema kwamba Mungu amepatanisha vitu vyote na nafsi yake kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia kazi ya msalaba iliyofanywa na Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Alafu 21 anasema na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa ama mmetengwa tena adui kwa sababu ya uasi wenu katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambao mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo sio tu kwamba kuliondoa uasi, lakini pia kumetupatanisha na Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa hivi tunasimama mbele za Mungu tukiwa wenye haki, tukiwa watakatifu, tukiwa hatuna hatia, mawaa wala lawama. Unaliona hilo rafiki? Kwa hiyo ni muhimu sana ukaamini katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Sasa sijui watu wa Wakristo wengi, na wewe unanisikiliza, unaposikia kwamba Yesu Kristo amefufuka, sijui nini kinapita kwenye kichwa chako. Hivi umewahi kujiuliza nini faida ya Yesu Kristo kufufuka? Ama unaimba tu kama kasuku na wewe kwamba ngonjera kwamba hey, Yesu alikufa akafufuka, kwa hiyo ameendaga mbinguni, kwa hiyo sasa tunamsubiria arudi tena. Kwa hiyo kichwani kwako unafikiria tu, lakini unafikiria tu kurudi kwa Yesu kwamba alikufa amefufuka ameenda mbinguni, kwa hiyo tunamsubiria arudi tena. Umewahi kujiuliza kifo chake kilisababisha nini?
Kufufuka kwake kulisababisha nini? Umewahi kujiuliza maswali rafiki? Ama na wewe unapiga tu kama ndio maana nasema ni muhimu, imani yetu ya Kristo msingi wake ni huo. Ndio maana Mtume Paulo anasisitiza sana, anakazia, anakazia, anarudi tena hapo, anaweka msisitizo kwamba kumbuka, kifo cha Yesu Kristo kiliondoa uasi wetu. Kiliondoa uasi wetu. Alafu kufufuka kwake kukasababisha upatanisho, ule uadui uliokuwepo na Mungu ukaondoka, tukapatanishwa na Mungu. Sasa anaposema tumepatanishwa na Mungu, nirekebishe kitu kimoja hapa, maanake saa nyingine watu wanajichanganya. Kwa hiyo anavyozungumzia kwamba tumepatanishwa na Mungu haina maana kwamba Mungu alikuwa ametukataa. Kumbuka dhambi ni uasi, maanake ni sisi ndo tulikuwa tumemwasi Mungu. Na kwa maana anavyozungumzia kupatanishwa na Mungu, sio kwamba Mungu anapatanishwa na sisi, bali ni sisi ndio tunapatanishwa na Mungu. Kwa lugha nyingine, Mungu siku zote amekuwa akitukubali. Mungu hajawahi kumkataa mwanadamu hata siku moja. Ndio maana alimtoa Yesu Kristo akafa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hawezi kumkataa mwanadamu ambaye alimuumba katika sura na mfano wake. Lakini ni sisi wanadamu kwa sababu ya uasi wetu ndio tulikuwa tumemkataa Mungu, ndio tulikuwa tumempinga Mungu, ndio tulikuwa tunamkimbia Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo akaja akachukua mwili kama mwanadamu. Kristo mwana wa Mungu akaja akavaa mwili kama mwanadamu, na yeye kama Yesu wa Nazareti akafa msalabani kuondoa uasi wetu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na baada ya hapo akafufuka. Alipofufuka yeye akiwa kama binadamu akarudi akapatana na Mungu baba yake. Na kitendo cha yeye kupatana na Mungu baba yake, kitendo cha yeye kurudi kwa baba yake, akasababisha na sisi wote tukarudi pamoja naye. Ndio maana Biblia ukisoma kwa mfano kwenye Waefeso mlango wa 4, ukianza ule mstari wa 7, anasema alipopaa alipaa akateka mateka. Aliteka mateka. Maana yake ni kwamba alienda kule kuzimu kwenye kifuani pa Abrahamu, alafu akateka mateka. Maana akatoka na kina Abrahamu na kina Yakobo na kina Isaka na kina Daudi na kina Solomon na kadhalika, akapaa nao akawapeleka wote mbele za Mungu. Sasa maana yake ni kuonyesha kwamba mwanadamu amepatanishwa na Mungu. Kwa sio Mungu alikuwa ametukataa, bali ni sisi ndio tulikuwa tumemkataa Mungu. Na kwa maana hiyo Bwana Yesu akafanya hiyo kazi ya kutupatanisha. Kwa hiyo nitarudia tena, kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kiliondoa dhambi, kiliondoa uasi. Kufufuka kwake kumetupatanisha na Mungu, kwa lugha nyingine kumetupatia haki. Kwa hiyo ni muhimu sana ukalielewa hilo. Pasipo kulielewa hilo utakuwa ni Mkristo kuhangaika. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama wakati wote umehisi Mungu amekukasirikia, jikumbushe kitu hichi. Moja, jikumbushe kwamba wewe sio muasi, kwa sababu Yesu Kristo alikufa akaondoa asili ya uasi ndani mwako ambayo ni dhambi. Lakini mbili, kumbuka pia kwamba Yesu Kristo amefufuka, na kwa kuwa amefufuka sasa wewe ni mwenye haki, wewe umepatanishwa na Mungu, wewe ni rafiki na Mungu, wewe ni huna dosari, huna kasoro wala, niseme hivi, Mungu hana bifu na wewe. Kwa nini Mungu hana bifu na wewe? Mungu hana bifu na mwanadamu yeyote. Kwa nini Mungu hana bifu na mwanadamu yeyote? Mungu hana bifu na mwanadamu yeyote kwa sababu Yesu Kristo alikufa akaondoa dhambi ambayo ni uasi, kisha akafufuka na kutupatanisha na Mungu, kwa lugha nyingine akatufanya sisi kuwa wenye haki mbele za Mungu. Kwa Mungu hana bifu na mtu yeyote. Hichi ni kitu ambacho unatakiwa ukiamini, unatakiwa kiingie ndani mwako ukikubali. Kwa hiyo unasema sasa kama ndio hivyo mwalimu, ina maana matendo mema hayana nafasi? No, yana nafasi, sio katika kukupatanisha na Mungu na wala sio katika kuondoa uasi wako. Yana nafasi kwa sababu gani? Kwa kuwa sasa umepatanishwa na Mungu, na kwa kuwa haki ya Mungu inakaa ndani mwako, na kwa kuwa asili ya Mungu inakaa ndani mwako, basi automatically inakusababisha wewe uwe na matendo mema. Unamenisikia vizuri hapo rafiki? Kwa hiyo sitendi matendo mema ili nipatanishwe na Mungu. No. Natenda matendo mema kwa sababu tayari nimekwisha kupatanishwa na Mungu kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo. Unaliona rafiki? Tarudia tena. Sitendi matendo mema ili nipatanishwe na Mungu. Hapana. Bali natenda matendo mema kwa sababu tayari nimekwisha kupatanishwa na Mungu kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, natenda matendo mema kwa sababu mimi sio muasi tena. Kwa nini? Kwa sababu uasi wangu uliondolewa kupitia kifo cha Yesu Kristo. Kwa kifo cha Yesu Kristo kiliondoa uasi wangu, kufufuka kwake kukanipatanisha na Mungu. Na kwa maana hiyo sasa hivi inanisababisha niwe na matendo mema. Kwa hiyo matendo mema sio ya kutafuta uhusiano na Mungu.
Tayari nina uhusiano na Mungu kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Isipokuwa matendo haya mema sasa ni matokeo ya uhusiano wangu na Mungu ambao tayari ninao kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nikiamini hivyo, nikakubali hivyo, nitaingia kwenye uhuru wa wana wa Mungu ambao sikuwahi kuuota wala kuuwaza hata siku moja. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.